Tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya 9 nikiwa niko na Bia Matelefoni, muuzaji wa simu kwa bei nafuu kabisa ndani ya jiji la Arusha. Anapatikana pale stendi kubwa ya mabasi Lekome Kowani, ndipo anapopatikana Bia Matelefoni pale katikati ya Arusha. Ukifika pale utajipatia simu yako safi kabisa, smartphone kuanzia shilingi 45,000 na kuendelea. Nokia tochi zile za kudumu pia zinapatikana pale kuanzia shilingi 20,000. Pesa yako safi kabisa ya Kitanzania. Ukifika pale utajipatia vitu ambavyo vinadumu. Memory card, flash disk, makava ya simu, kamera digitali, laptop, tablet pia zinapatikana pale kwa fujo sana. External 1 terabyte mpaka 6 terabyte pia zinapatikana pale mzee mzima. Makava ya simu pia zinapatikana pale. Anakodisha pia vyombo vya mziki sambamba na zile movie mpya pia zinapatikana pale siku za Jumatatu na Jumanne. Anakuambia kwamba ni kwa jumla na reja reja pia unaweza kujipatia pale kwake ndani ya stendi kubwa. Namba zake zinapita hapo katika skrini yako, mtafute sasa. Tunapatikana pia pale Dar es Salaam kupitia White for Real pale Agrana Likoma siku za Jumatatu na Jumanne kwa ajili ya kujipatia zile movie za ukweli sana. Niko na Zion Studio kutoka pale Kijenge ya chini sambamba na Badland Studio, bila kumsahau Mpenga Studio kutoka kule maeneo Soleni opposite kabisa na Kalavati. Pia ukifika pale utapata movie mpya pamoja na DJ Nasoro kutoka pale Manyoni. Tunazidi kusonga mbele sasa katika sehemu inayofuata ikiwa ni sehemu ya 9 sambamba na The Wonderful Voice DJ Skills kutoka The Industry Movies Production. Hii hapa ndo sehemu yetu ya 9, karibu sana kama hivi hapa. Yes, hii hapa. Na sasa tunazidi kuendelea pale pale. Sasa mama alimchukua binti na kumleta moja kwa moja huku. Anataka binti amsaidie kubeba mizigo. Mama amekuja kufanya shopping ya nguo, viatu, nini, lakini sasa anataka binti amsaidie kuvibeba. Anamkomoa binti tu, na tayari ameshakwisha kufahamu kwamba huyu hapa ndiye mchumba wake na kijana wake. Sasa anamkomoa kwa sababu hajampenda binti. Unajua binti yupo yupo. Yaani siku binti alikiona cha moto, alibebeshwa mizigo kaa punda, eti huyu mama hafai.
더 사면 힘들어서 안 되겠네요. 아, 아니에요.
Vipi? Binti anasema ni salama tu.
안 힘들다고 할 거예요?
Kwa sababu una jasho linakutoka alafu unasema ni salama.
아, 저기 난방이.
Binti anasema hamna bana, usijali.
또 뭐가 필요할까?
Sasa kitu kingine ambacho nimesahau nini? Mama akachukua vitu vyote, lakini ana wasiwasi labda kuna kitu ambacho amesahau. Binti akamkumbusha kuhusu mswaki.
그런 건 호텔에 다
Mama anasema mswaki ninao, mswaki nimeacha kule hotelini. Mama alifikia kwenye hoteli fulani hivi.
된 것 같네요.
Binti anasema nadhani tumeshamaliza.
책이요.
Hauni anasema hapana, umesahau kitabu.
책?
Kitabu?
아, 네.
Ni kweli kabisa kitabu. Binti alimkumbusha. Anasema najua ni lazima uchukue kitabu hata pindi utakapokuwepo hotelini, basi uwe na kitu ambacho kitakufanya upoteze mawazo ikiwa ni kitabu.
외국 생활로 된 책. 재밌는 걸로.
Sasa ni kitabu gani ambacho nichukue?
제가 안내해.
Binti akasema usijali, mimi nitakuonyesha kitabu kizuri. Binti hajaonyesha hata moyo wa kuchukia, anachekacheka tu. Mama mwenyewe alishangaa. Sasa pona pele kwa sekretari. Tayari umeshafika? Basi nakuja hapo sasa hivi. Ghafla sekretari akakutana na mke wa bosi wake.
저기.
Hao ni watu ambao wanafahamiana na kuna siri nzito katikati yao wawili, na jamaa hataki kabisa mazoea na huyu mwanamke. Haifahamiki labda ni kwa nini, lakini kuna siri nzito hapo, usio na wasiwasi tutafahamu.
정말이라니까요.
알았어요, 알았어.
Mimi nakwambia ukweli. Mzee anasema ni sawa.
들어와.
Ingia. Basi sekretari alikuwa ameitwa na mzee.
어제 말씀하신 거.
Nimeshaandaa kile ambacho uliniambia niandae kuanzia jana.
저게 뭐예요?
Nini hicho?
내 평생 처음 가져보는.
Mzee anasema ni kitu ambacho sikuwahi kuwa nacho mwanzo. Ilikuwa ni picha. Mzee alikwenda kuichapisha ile picha kubwa tu.
찍은 가족 사진이야.
Anasema hii hapa ndo picha ya kwanza kabisa ya familia.
있어야 가족 사진이지.
Hasa hii ni picha. Mbona wewe haupo?
우리도
Mzee anasema haina shida. Hata kama sipo, ila naamini kwamba basi kwa wakati mwingine nitakuwepo.
보통 아이가 아니었어.
Huyu binti nimemkubali sana, sio wa kawaida, ana uwezo mkubwa.
책 좀 받아주세요.
네.
Basi baadaye mama alifikisha mizigo yake kwenye hoteli ambayo alikuwa amefikia, na bado alikuwa na binti. Sasa binti anashukuru, anamshukuru mpaka mhudumu. Mama sasa apendi, unajua mama amezoea ile maisha ya kunyenyekewa. Sasa binti ananyenyekea. Mama akamshangaa, unataka tukale pamoja?
같이 먹을래요? 고생했는데?
Kwa sababu umefanya kazi ngumu sana. Binti akasema anashukuru. Ah, mama anacheka tu. Sasa pona pili kwa mzee mkubwa Kangumini, hajui binti yuko wapi.
만나셨어요?
Hujamwona mamako? Jamaa anapatiwa taarifa, alikuwa hajui kama mama yake amekuja, lakini mama amekuja. Sasa binti alikuja kupigishwa nyama. Sasa jinsi anavyokula. Unajua wale watu ambao wanakula. Sasa ndio binti jinsi anavyokula hivyo.
배가 좀 고팠나 봐요.
Anasema anajua baada ya kutokwa jasho nikawa na njaa sana.
먹어요.
Mama anasema kula tu. Basi akampatia binti uhuru wa kula. Na mwisho akachukua pochi yake na kutoa pesa. Anasema leo umefanya kazi kubwa sana.
이 정도면
Hii pesa nadhani itakutosha. Ita akampatia pesa.
네?
Samani anasema hii hapa ni kwa ajili yako.
해야죠. 사례는 무슨...
Binti anasema lakini mimi sikukusaidia eti ili unipatie pesa.
예요.
Nilikusaidia tu ile basi. Mimi sitaki pesa yako. Lakini mama alimwangalia sana.
왜?
Kwa nini hautaki?
왜 그게 당연한...
Kwa sababu gani? Hakunaga kitu cha bure. Mama anatoa pesa makusudi kabisa, anataka binti akae mbali na kijana wake, ndio maana kutoa hiyo pesa.
하늘집 예비 며느리라도 됐다고
Anasema mimi siko tayari kabisa wewe kuingia kwenye familia ya mwanangu.
아니죠.
Kwa hiyo nakupatia hizi pesa hapa ili ukae mbali kabisa na kijana wangu, sijatokea kukupenda.
따져. 후계자 신부가
Ndio maana yake. Siwezi kabisa kukuruhusu wewe ukaolewa na kijana wangu, na angali kijana wangu anakwenda kuwa mrithi wa kampuni ya babu yake.
수는 없.
Kwa hiyo kaa mbali kabisa na mtoto wangu.
딱
Nadhani nishamaliza, tushaelewana.
이만큼이에요. 그러니까 본인의 위치를 착각하지 않았으면 좋겠는데.
Ndio hivyo.
그럼
Hii ndo mara yetu ya mwisho kuwa pamoja. Kwaheri. Binti alijisikia vibaya sana. Ghafla kafika kicheche Kangumini. Hakumsalimia hata mamake. Cha kwanza ni alimchukua binti na kumwambia tuondoke. Wewe unafanya nini?
엄마한테 인사도 안 하니?
Uende hata kunisalimia mwanangu? Nimesema tuondoke. Jamaa yuko busy kweli kweli. Yaani ni kama vile hajamuona mamake. Hawapatani. Haifahamiki sababu ni nini. Mama ameshazoea, si mara ya kwanza. Ni kitu ambacho tayari ashazoea.
야!
Wewe nini shida sasa?
너 왜 그래?
너 바보냐?
Wewe ni kichaa.
따라가서 종노릇하기.
Unawezaje kumfuata mtu usimfahamu na kuona kuwa mtumwa wake?
도대체 뭐라고 다닌 거냐?
Nini ambacho kimekusibu mpaka umemfuata mtu? Binti anasema si mtu wa kawaida, ni mamako huyo hapa.
뭐 달라 그랬어?
Na mimi hapa ni rafiki yako, kwa hiyo nimeona nimsaidie.
착각하지 마.
Jamaa anasema acha kujipendekeza.
누굴?
Nani amekwambia umsaidie?
그러니까.
Anasema ni kwa sababu ni mama yako. Ni mama yako ndo maana nimeamua. Nini?
친구 엄마 도와드리는 게
Anasema ni mama yako. Sasa kwani ni ajabu kumsaidia rafiki ya mamangu? Jamaa anasema hii imekuwa too much sasa.
가짜야.
Imekuwa too much. Umevuka mipaka. Binti anasema hata kama bana, wewe ni rafiki yangu na yule ni mama yako. Si mbaya nikimsaidia. Kwani vibaya?
무슨 친구!
Una maana gani kusema rafiki? Mimi ni rafiki yako.
네가 뭐 나서
Hey? Kwa nini unahusika na vitu ambavyo havikuhusu? Jamaa alimind sana kwa hicho ambacho binti alikuwa amekifanya.
그래.
Binti anasema sawa, nisamee kama nimekuuzi.
내가 주제 파악 못했네.
Anasema inavyoonekana kwamba nimeingilia maisha yako. Kwa hiyo naomba nisamee sana, nimeingilia maisha yako. Mwisho binti akaamua kuondoka. Pia binti alichukia. Jamaa kupenda kabisa binti kuwa karibu kabisa na mama yake kwa sababu anafahamu mama si mama mzuri. Upande wa pili kwa mwanaume wanamuita Kang Jiuni. Jamaa anawaza alishampatia mtoto wa kike hadi kwamba lazima atamlinda. Alishampatia hadi IG na anakumbuka matukio kadha wa kadha. Sasa inakuwaje hapa mzee mzima? Mambo ni mazito kweli kweli.
한번 뺏어보려고.
Anakumbuka mpaka siku ambayo alimwambia Kang Umini kwamba anakwenda kumuiba mchumba wako. Jamaa ana plani nzito sana. Akaona ampigie mtoto wa kike ambaye anamuita IG kwa sababu ana wasiwasi labda binti kwa sasa atokana na mawazo sana. Mapenzi anamtesa ule mtoto wa watu. Anapiga simu lakini simu ndio hivyo, simu haipatikani. Ikabidi achukue uamuzi wa kwenda moja kwa moja sehemu ambapo binti anapoweza kufanyia kazi. Ni kweli kabisa, ni kama jinsi alivyohisi.
Binti ana mawazo, mapenzi anamtesa maskini na Mungu, mtoto wa watu. Siaje kwangu huyu. Ah, sorry, mimi ni shawa bana. Hey, mtoto kike anakumbuka
건 거야?
당연히 내가 했지.
dharau ambayo Kang Umine alimuonyeshea
너랑
baada ya kumuuliza kitu kimoja kwamba je, Hauni anaishi pale Sky House? Jamaa akamjibu na kumwambia ndio, anaishi pale kwa sababu ni mchumba wangu na alishaambiwa kwamba afate yake, yani asiingilie mambo yake, asiingilie mambo ya Kang Umuni. Binti akila ifanye kazi, maskini ya Mungu.
이럴 줄 알았다.
Nilijua tu kwamba lazima watakuwa hivi. Mbona simu yangu pokei?
미안.
Binti anasema nisamee, sikujua kama simu inaita. Kwanza ndo nimewasha sasa hivi.
이거 버리면 다 끝나는 거야?
Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa baada ya wewe kutupa hichi kitambaa.
나 오늘 할 게
Binti anasema utanisamee, lakini leo na mambo mengi ya kufanya. Sidhani kama nitatoka out na wewe leo kwa sababu una kazi nyingi za kufanya kwa usiku wa leo. Siko tayari kwenda popote pale. Basi upande wa pili mzee yuko na mke wake.
요.
Sasa mbona uli?
밥맛이 없네요.
Mzee anasema sina appetite kabisa, yani sina hamu ya kula.
제사 때문에 그러세요?
Ni kwa sababu gani? Au ni kwa sababu una wasiwasi labda wajukuu wako kesho hawatakuwepo kwenye ibada?
되면
Mzee anasema hapana, nawakumbuka tu watoto wangu ambao wamepoteza maisha.
제가 품이지만
Mama anasema nafahamu kabisa jinsi unavyoweza kujielewa,
저한테도 좀
그려.
lakini naomba tu
애들은
mzigo wako niachie mimi, nitakusaidia kuubeba.
제대로
Wajukuu zako watakuja? Mzee anasema sidhani kama wale wajukuu kesho watakuwepo kwenye ibada.
애들이
Kesho ni siku ambayo mzee anawakumbuka watoto wake watatu tangu apoteze maisha.
아니라
Kwa hiyo kesho pia kuna ibada ambayo itafanyika. Na mzee hajui kama wajukuu zake kesho watashiriki kwenye ibada kwa sababu ni ngumu sana. Mwanaume baadaye alirudi magetoni, lakini anamkuta mtoto wa kike anapiga piga tizi hapa, haoni.
달밤에 웬 체준이야?
Wewe nini ambacho unachoweza kufanya usiku wote? Binti anasema sijisikii vyema.
먹든가.
먹었어.
Basi meza dawa. Anasema nishameza. Nenda kalale. Binti anasema sisikii usingizi, sijisikii vyema zaidi.
괜히 더 서럽잖아. 나와 있는 거야. 아, 신경 쓰지 마.
Anasema kidole changu kinauma. Sasa najiweka sawa, nifate.
왜?
Kwa nini kufate? Nakwambia unifate, utaona. Binti kabidi sasa mfate mzee mkubwa. Haya, akaanza kumkandakanda nini, anataka amweke mtoto wa kike sawa, kwa sababu binti anasema kwamba kidole chake hakiko sawa, kidole kinauma baada ya kubeba ile mizigo, basi kidogo kidole kilileta, yani kilileta shida.
시끄럽거든?
Nyamaza basi.
아, 나 손 따는 거 되게 오랜만에 해서.
Anasema sasa inakuwaje?
누군 손 따는 게
Jamaa anasema mimi nafanya hivi ili upone, si unaumwa? Tulia, tuliza mbwembwe. Akamchoma hapo, damu ikawa inatoka.
아,
Anaamini kwamba kama akifanya hivi kwa binti, basi binti atajisikia vyema zaidi. Hapo je, ghafla binti akajisikia shwari sana. Sasa binti jinsi anavyomtazama huyu mzee mkubwa, akaanza kupata hisia fulani.
번 해본 솜씨가 아니다.
8살.
Wewe utakuwa ni mtaalamu wa kufanya hivi. Jamaa anasema ndio,
조그만 게 제법인데.
haya mambo nilikuwa nikimfanyaga mama yangu kipindi hicho. Binti anasema ndo maana.
이제
Nenda kalale sasa.
자.
Sasa nishamaliza matibabu kwako.
고마워.
Nashukuru.
너 아니었으면 혼자 서러울 뻔했다.
Anasema ingenichukulia ugumu mimi kujipatia matibabu.
엄마
Nimemkumbuka sana mama yangu.
손 따주는 사람이 없었거든.
Mama yangu pia alikuwa akinifanyia namna hii. Kwa hiyo nimemkumbuka mama yangu kupitia wewe.
아빠 있잖아.
Ila suna baba.
안 해주실걸?
Binti anasema hapana, baba asingeweza kunipatia matibabu ya namna hii kwa sababu mimi hapa si binti yake, kwa hiyo angenitenga.
내가.
Inafurahisha eh?
근데 난
Anasema lakini unafahamu kwamba mimi nataka niamini kwamba ule mzee ni babangu kweli.
라고 믿고 싶어.
Yaani ule baba nataka nimwaminishe kwamba Mimi ni binti yake naye ni babangu wa kweli.
아빠
Bwana, kila mtu ana majonzi katika moyo wake hapo.
그렇네.
Na jamani pia anasema kwamba wapo watu ambao hawana wazazi kama yeye. Kumbuka Uchalia ana wazazi kwa sababu wazazi wake wote wawili walishakwisha kupoteza maisha.
하게
Binti anasema mimi kitu ambacho nataka niamini basi ni kwamba nataka niamini kwamba yule baba ni babangu wa kweli, japo si babangu wa kweli.
아빠가
Na pia ningependa nimuone, ningependa hata nimuone hata japo mara moja tu. Yes. Ndicho kitu ambacho binti anakihitaji kwa sasa. Tumbo.
야, 아이, 너 진짜
Wewe. Wewe.
대박!
Ah.
너 짱이야.
Nimekukubali.
완전 싹 내려가.
Wewe ni bingwa sana wa kusikia.
더럽게 진짜.
Tumbo la binti limenguruma.
뭐가?
Nini shida sasa? Mbona ni kawaida? Likanguruma tena.
아주 가지가지 한다.
Hebu jitizame. Binti akabaki tu akicheka.
네.
Ah.
야, 무슨 씨.
Wewe. Sasa kwa mzee mkubwa anataka mtafute binti lakini anashindwa kwa sababu alishamgombeza binti.
무슨 친구?
Anakumbuka maneno makali ambayo aliyatoa kwa binti.
뭘 한다고 나서.
Sasa roho inamsuta mpaka sasa hajamuona binti, kwa hiyo anataka mtafute binti ampigie hata simu, lakini sasa si ndio hivyo, anashindwa kwa sababu amekorofishana na binti. Akajikaza hivyo hivyo, akapiga simu. Kweli simu inaita. Inaita we.
고객님이 전화를 카사음으로 연결 중입니다.
Simu haipokelewi. Akapiga tena lakini haipokelewi.
왜 안 받아?
Sasa kwa nini apokee simu yake mtoto wa kike?
맨나.
Au labda nilimwongelea maneno makali? Ah, kwa vyovyote vile mimi sijui, achukia sichukia inusu. Mpaka sasa binti hajafika nyumbani. Sasa kumbe binti alitoka out na mzee mkubwa kwa ajili ya kwenda kutafuta chakula kwa sababu alikuwa anasikia njaa. Sasa mpaka sasa hivi hajarudi na mzee mkubwa anamsubiri. Hawezi kulala mpaka muone binti. Akaja chumbani kwa binti.
은하원.
Akaanza kuita.
은하원.
Unaoni? Anamuita hauni. Nafungua chumba cha binti nakuta empty. Kwanza taa zenyewe zimezimwa, maana yake ni kwamba binti hayupo. Kumbe binti huyu kuna mzee mkubwa Kang Jiwon. Wanapeana makampani kama hivi hapa, mtu wangu, sio? Basi kwanza kabisa hizo hapo tambi zinapashwa. Yes.
나도 모르게 널 보고
Wanazidi kuzoeana kama hivi hapa. Jamaa anajikuta tu akicheka kwa sababu hakutegemea kama binti angekuja kumpatia kampani kama hii hapa.
어느새 너
Sasa binti jinsi yenyewe anavyokula anamchekesha tu. Binti anapeleka msosi, haoni aibu eti. Mkuta ni mwanamke wa kibongo kaa naye meza moja. Atakavyokula sasa. Chinu anajua na roho yake. Nyewe wanawake si mnajijua bana. Sema si wote. Au si bwana eh? Ni baadhi.
너도 솔직히 보고 싶지.
뭐?
Unazungumzia kuhusu nini wewe?
그래도 엄마가
Jamaa anasema, binti anasema ni kuhusu yule mtu ambaye alipendwa na mamako. Namzungumzia babako.
너 자꾸 까분다.
Acha kuongea upuuzi.
아버지 뵈러 가봐.
Nenda kamuone babako. Kesho nenda kwenye ibada. Binti alimwambia tu hivyo kwamba kesho nenda kwenye ibada kwa sababu unataka ukamuone. Sema sasa ndio hivyo unajivunga. Sasa Kang Seo anamsubiri mamake. Ah, nimekumeza sana mwanangu. Sasa huyo hapo ni mamake na Kang Seo, ukiachana na yule mamake na Kang Umini. Au sio bwana eh? Mama amekuja kwa sababu kesho basi ni siku ya ibada tangu mume wake kupoteza maisha.
보고 싶어서 공항에서 바로 왔지.
Lakini mume wake alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Yaani yule mzee ambaye anamuita Mr. Kang, basi huyo mtoto wake ambaye alikuwa ni mtoto wake wa mwisho, basi alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa, yani alizaa na huyu mwanamke. Au sio bwana eh? Kwa hiyo ni kama mtoto wa Mtoto haramu, si tunasema haramu.
오버한다.
어머, 왜?
아이고, 더워요.
응! 1년에 한 번씩 네 아빠 제사 때나 겨우 보는데 너 1억이야? 나는 이번에 우리 아들이랑 땀띠날 정도로 붙어있을.
Mama anamsifia sana mwanaye kwamba ni handsome, sijui nini, mambo kibao sana. Ana wenge kweli kweli.
그게 본 거야? 대기실에서 얼굴만 잠깐 봤는데. 나 이번엔 너하고 데이트 실컷 할 거야.
Haya bana, mama alikuwa na furaha kitambo sana hajamuona chali yake.
아니다, 성우야. 너 아들 얼굴
Vipi? Unataka tutoke out tukatazame movie au tupate kinywaji usiku wa leo?
엄마, 나랑 놀고 싶은데.
Mama, hata mimi pia nilikuwa nataka nitoke na wewe out, lakini siwezi kwa sababu leo usiku na mazoezi, kesho na kazi.
몰라. 근데 내일 녹음이면 아빠 거야?
Kwa hiyo kesho wewe unaenda kazini, uende kwenye ibada?
가족 재산 별로 안.
Jamaa anasema sidhani kama nitaenda, sina uhakika. Wewe si uko hapa. Kwa hiyo ni sawa sawa tu kwamba na utaenda kuniwakilisha.
아들
Kesho huyu mwanamke ataenda kwenye ibada ya mume wake, lakini mtoto inavyoonekana hatoenda
아빠 같이 가자, 성우야. 같이 가자.
kwa sababu kesho atakuwa studio.
어머머머, 여기가 현인지 약한데 방.
Kwa hiyo hapa ndo chumba cha mchumba wake na Kang Umini.
결혼한
엄마 참 관심도 많.
Mama, ni una kelele, unaropoka sana.
요즘 집에 와?
Na jioni sasa hivi anaishi hapa nini?
현민이는 그대로네.
Wewe Umini uko vile vile, hujabadilika.
잘 계시고?
Vipi kuhusu shemeji? Yuko fresh, yani wifi?
물어보세요. 조심히 가세요.
Safari njema. Alikuwa anamuulizia wifi wake, yani mama yake na Kang Umini.
둘이 사이 별론 것도 그대로인가 봐.
Anaonekana bado yuko vile vile tu mkorofi mkorofi. Tushe zetu bana, mama achana naye. Jamaa anazunguka huku na kule, anamsubiri mtoto wa kike auni, mpaka sasa binti hajaja nyumbani. Ghafla simu inaita. Kabila cheki kutizama ni mama. Mama anampigia simu, simu akaweka kando. Hayuko tayari kuzungumza na mama yake. Kwa aliipuuza, hakupokea. Simu iliita mpaka mwisho kakata.
데리고 와.
Mama akamtumia message kwamba kesho ni vizuri zaidi kama ukiwepo katika ibada. Kesho ndio siku ambayo ibada inakwenda kufanyika. Sasa baadaye jamaa alikuwa njiani, sasa binti analala. Mjomba anacheka tu. Mwanaume akapaki gari pembeni. Akaona si mbaya kumweka binti sawa au si bwana, ili binti baadaye asije akaumwa na shingo. Lakini anatafakari maneno ya mtoto wa kike. Binti alimshauri kwamba kesho basi ni vizuri zaidi ukaenda kwenye ibada. Sasa binti amelala, lakini anaongea peke yake. Sasa sijui ni ndoto.
나도 보고 싶.
Anasema nimekumisi sana baba, yaani nimekumisi kinyama eti babangu. Binti anaongea usingizini hivyo, anaongea mwenyewe. Jamaa mwenyewe alishangaa. Sasa kesho sijui kama hawa matali watatu watafika, kwa sababu hadi wafike sijui. Hii ni sehemu ya 9. Picha wanaita Stay With Me, yani baki na mimi, wewe twende sambamba. Picha ni nzuri sana, bonge ya picha. Kwenye episodi za mbele kabisa nitakuonyesha advertise ya picha fulani hivi ambayo iko kama Boys Over Flower. Twende sawa tu.
진짜? 진짜 나 코 골았어?
Hivi nilikuwa na koroma bado alifika nyumbani. Jamaa anasema ulikuwa ukiongea usingizini.
내가 뭐라 그랬는데?
Sasa uniambia nilikuwa nasema nini? Hasa binti alivyomshika mzimu mkubwa. Ha. Wewe taratibu, mdogo mdogo mtu wangu, sio? Mambo mazuri hayataki haraka. Jamaa anakumbuka matukio kadha wa kadha ambayo tayari alishakwisha kumfanyia mtoto wa kike.
응. 나도 보고 싶었어요.
Mpaka binti akawa anasema kwamba baba, nimekumisi.
단단히도 고장났나 봐. 맘에
Niambie basi.
몰라.
Jamaa anasema sijui bana, ulikuwa ukiongea nini usingizini?
그럼 내일 봐.
Basi nitakuona kesho. Nitasubiri kesho niambie. Wakati mambo yote hayo yakiendelea, mzee mkubwa anashuhudia, anaibiwa eti anaanza kuibiwa mdogo mdogo. Wewe akatafakari, ni kweli huyu jamaa alimaanisha kuniibia mtoto au inakuwaje? Twende sambamba tu. Baadaye jamaa alimfuata binti, akagonga binti akampotezea. Sasa jamaa akafanya sifa.
둘이 재미 좋았나 봐.
Inavyoonekana nyi wawili mlienda kufurahi, si ndio eh?
썸 타냐?
신경 끄지.
Fuata biashara yako.
연애 금지인 거 몰라?
Jamaa anasema uko unajua kwamba hapa Sky House hairuhusiwi kuwa na mahusiano.
그럼
Ushaanza kuwa na mahusiano na Kang Jiwon.
인데 그것도 내 사촌이랑.
Unawezaje kuwa na mahusiano na Kang Jiwon na angali yule pale ni binamu yangu?
친구도 뭣도 아니라면서. 근데 이런
Binti anasema sisi hapa ni marafiki tu wa kawaida. Kwa hiyo naruhusiwa kufanya chochote kile, sawa eh?
하게 선 좀 그어줄래? 맞다.
Anasema nimekumbuka
너가 만나고 싶지 않은 사람.
mtu ambaye hutaki kumuona ni mamako, si ndio? Unamchukia sana mamako.
엄마랑 화해하고
Anasema japo niliingilia mambo ambayo alikuwa hapaswi mimi hapa niingilie, lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
나가란 소린 내가 주제 넘은 너네 아버지 많이
Babako atakuwa mpweke sana, baba yako. Alimwambia tu hivyo. Kwa hiyo kesho afanye mpango aende kwenye ibada, au si bwana eh? Kwa sababu babake atakuwa mpweke, na kesho akienda baba hatakuwa mpweke tena. Upande wa pili kwa mwanaume Kang Jiwon alikuja katika kile chumba cha siri, secret. Leo hakuwa na hamu ya kulala kule Sky House. Leo alikuwa anataka lale huku secret chamber kwenye hichi chumba cha hichi chumba cha siri sana.
솔직히 보고 싶지. 그래?
Lakini pia nakumbuka maneno ya mtoto wa kike. Mtoto wa kike alimwambia kwamba kesho basi nenda kamuone babako, mtu ambaye alipendwa na mamako. Kesho kamuone, yani asikosekane kwenye ibada. Mwanaume alikuja kutizama picha mbalimbali ambazo alikuwa amepiga na mama yake enzi za utotoni. Mama yake alipoteza maisha Januari 31, 2006. Anakumbuka siku ya mazishi baada ya mama yake kupoteza maisha. Alikuwa akilia sana, maskini Mungu. Alibaki yatima. Mzee ndo alianza kupoteza maisha, alafu ndo akafuata mama.
혼자 자식 키우다가
Watu walikuwa wakimsema vibaya sana kwamba itakuwaje kwaje sasa hivi atabaki peke yake.
쟤 저렇겠어. 아가 진작에 처자식 버리고 도망친 거구만.
Ni kwamba watu walikuwa wanasema kwamba eti mama yake na Uche alikapoteza maisha bila hata Chali kumjua babake. Jamaa anakumbuka, roho inamuuma sana. Wakati hapo na pili kwa mzee mkubwa Kang Sewo, leo alikuwa akirekodi nyimbo yake moja fulani hivi amazing sana. Hii ni special kwa ajili ya baba yake. Wakati huo pia mwanaume alikuwa akitafakari sana maneno ya mtoto wa kike. Binti alimshauri kwamba kesho usikosekane kwenye ibada kwa sababu babako ni mpweke sana. Pia Kang Jiwon alikuwa akiwaza sana, je, aende au asiende? Sasa ndo leo au si bwana eh? Sasa hii ndo sehemu wenyewe mtu wangu, sehemu ambayo basi ibada itakuja kufanyika kwenye temple. Wakati binti alikuwa akimsubiri mzee mwenyekiti. Mtu wa kwanza kufika hapa alikuwa ni mzee mwenyekiti, wanamuita mwenyekiti Kang. Hapo ndo sehemu ambayo ibada itakuja kufanyika. Mzee kafika, yuko na mkewe.
Basi binti alitoa heshima akamruhusu kwanza mzee aingie ndani. Binti ni kama vile amefeli mission. Alisubiri labda kama hata wale machalio watakuja, lakini ilikuwa ndo hivyo. Baadaye alimfuata mzee, alimpatia heshima mwisho mwisho, na aliongea kitu kimoja. Mtoto wa kike huyu hapa ambaye anamuita Hauni anasema, naomba nisamehe, lakini nimefeli kwenye hii mission.
죄송합니다. 이번 미션은 실패했.
Nimefeli. Hakuna chali hata mmoja ambaye amekuja hapa kwenye ibada. Kwa hiyo binti kafeli. Wewe I say. Hawa machali watatu tunavyoonekana kwamba hawako tayari. Kwa hiyo binti kafeli. Sasa kuna uwezekano wa kuondoka Sky House. Inakuwaje mzee mzima katika sehemu ya 10? Picha safi kabisa wanaita Stay With Me, usikose. Tunaunganisha kama hivi hapa. Chao.
날 기억하는지 세상도 대답할 수 없던 말 이제는
음이 하원 아가씨가 없어졌단게.
어쩔라고. 갈 데도 없잖아 너. 집에 들어올 생각은 마라.
여기 은하원 하는 사람.
저요, 저요! 저 은하원 알아요!
오케이, 출발!
아, 출발!
은하원! 넌 어딨냐? 은하원.
걔가 졸업을 하든 말든 뭔 상관이야?
나 할 말 있다니까.
뭔데?
고백. 네가 다른 남자들과 있는 것도 싫고 특히 강지훈과 있는 건 더 싫어.
강현민.
너랑 나 진짜 연애하자.
지금 애들이 은하원 봤는데.
야.
왜? 아, 놓으라고.
네가 하늘그룹 남자들이랑 어울린다고 생각하냐?
나 그런 거 아니야.
네 말이 맞는지 아닌지 한번 확인해보게.